Hapa nimeshaviumba vyote, wanyama, kila kitu, lakini sijioni mimi katika nafasi ya utendaji, sijioni mimi. Nini nifanye? Akasema no, nitamfanya mtu kwa mfano wangu. Huyu mtu nitampa kila kitu hapa duniani, manake huyu mtu atatawala. Unajua, unapotawala manake una uwezo wa kutamka, unaweza kufanya unachokitaka wewe ukiwa mtawala. Mfalme akiwa anatawala nchi ama rais akiwa anatawala nchi, anatamka nendeni mkafanye A. Hakuna anayejiuliza maswali mawili, ni kwenda haraka haraka sana kufanya nini. Ndivyo hata wewe umepewa hiyo authority ulimwengu wa roho, kwamba nasema hivi, kuanzia leo ndani ya nyumba yangu sitaki mapooza. Tangia uliposema sitaki mapooza, hilo neno lina mamlaka. Kama ndani ya kinywa chako kuna nguvu za Mungu, linakwenda sasa kuanza kuchimbua ndani ya nyumba. Unashangaa, unaota ndoto, kuna miungu inaishi ndani ya nyumba yako. Sasa ulipotamka, roho zinaanza kupigana pale pale, roho yako na roho zile, na roho ya Mungu anakuja katikati pale kuanza kukusaidia. Uko pamoja na mimi? Lakini sasa mwanadamu leo umekosa nguvu. Uwezo ulionao ni wa kutamka, sisi kwetu, sisi hivi ndivyo tulivyo, kwetu hakuna aliyejenga. Manake na wewe ni miongoni mwa ambao na unathibitisha kwamba kwetu hakuna aliyefanya nini. Kwa nini usianze kutoka kwenye kwetu uanze kusema mimi mwana wa Mungu nakataa maisha ya nyumbani kwetu, mimi najitenga na wakwetu, naingia mahali palipoinuka patakatifu pa Bwana, nitajenga kama Mungu aishivyo. Amen. Hey, kwa sababu wedha kuna mizimu au kama kuna nini, unapozoea kutamka positive issues kwenye maisha yako vinaanza kukuishi.